Nilisema kuna madini yanayosaidia mtu aone, kuna madini yanayosaidia mtu asikie, kuna madini yanayosaidia mtu awe na hamu ya kula, kuna madini yanayosaidia mtu awe na uwezo wa umeng'enyaji wa chakula, kuna madini yanayosaidia mtu aweze kuwa na akili timamu, na kuna madini yanayosaidia mtu awe na uwezo mzuri wa kufikiri. Wewe unahisi uliumbwa kwa udongo peke yake, ndugu yangu? Sasa anayekwambia ulifinyangwa kwa madongo ya ardhi za namna gani? Tulifinyangwa na kila kilichopo. Pana matirio yalitoka kwenye jua. Ndio maana miili yetu ina asili ya umeme, ina joto, ina baridi. Tuliandaliwa kwa matirio yanayotoka mwezini, tuliandaliwa kwa matirio yanayotoka ardhini, tuliandaliwa kwa matirio mbalimbali katika kuishi kwetu. Na ndiyo maana unaweza ukaona katika kuishi kwetu, wengine ukimwambia uliumbwa kwa madongo ya ardhi, na damu ilitoka wapi? Maji yalitoka wapi? Maji yalihusika, damu ilihusika. Na ndiyo maana kuna falme hizi nne. Kuna falme ya upepo, au tuzungumzie falme ya maji, sawa? Ambayo falme ya maji inahusika kwenye uumbaji wako. Kuna falme ya miti, hiyo wanaita Plants Kingdom. Kuna falme ya mammal ambayo ni mammalian ambao ni viumbe wote wanaonyonyesha. Kuna falme ambayo ni ya udongo, ambazo hizo falme zote zinafanya uwepo wetu sisi. Okay, sawa. Sasa kama ndivyo, hebu tujiulize kwa nini ndege inapaa au kwa nini ungo unapaa, mtu anaweza kusafiri hewani. Hizo ndizo kingdom ambazo zilitumika katika uumbaji. Kuna mikataba iliyoko katika uishi tunaoishi hivi leo, ambayo hiyo mikataba ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu anasema Mungu akamfinyanga mtu kwa madongo ya ardhi. Akili inakuja kabisa, labda Mungu alikaa kwenye kakitikiti fulani hivi, akawa anafinyanga finyanga kichwa, anamkatakata na fulani kashingo hivi. Haikuwa hivyo. Yaani mtu aliumbwa na ajizi ya Mungu. Vile vitu vingapi? Muujiza na nguvu. Na hivyo vitu haviko mbinguni wala haviko ndani ya tumbo la mbingu, viko nje ya mbingu. Wakati nikifundisha somo la mbingu nakumbuka nilionyesha vile vitu vilivyo, viko juu ya tumbo la mbingu, na ndivyo vinavyotoa pumzi tunayoifanya leo, ndivyo vinavyojibu kama ni maombi, kama ni nini, ndivyo vinavyokupa connection. Kwa sababu unapoomba Mungu haupewi na Mungu, unapewa na mtu. Kwa nini? Anaye connect ni nani? Ndio maana nikasema Mungu huwa hatoi, Mungu hajibu, majibu yapo kwenye viumbe. Na ndio maana unaweza kusema ngoja nifunge kula na kunywa. Wengine wa Kristo mpaka wameumwa vidonda vya tumbo, wanafunga siku 40, hali anashangaa anamaliza hana afya tena, anadhoofika, mwingine hapa hapa anafariki kwa sababu hawana elimu. Na haya yote ndio yanayosababisha inafika hatua mtu anajiuliza, hasa kama ndivyo, kwa nini tusiambiwe tu ukweli jamani ni huu? Nimesema hivi, toka uongo ulipoanza kuingia, kwa sababu uongo uliletwa na uliletwa kwa mikataba ya viumbe kutoka sayari zingine na watu walioanza kuupokea huko wakausambaza huko, na ndio hata waliotengeneza hivyo vitabu. Uongo ulipokuja, ukweli ulianza kujitenga. Ukweli haupotei. Yaani ukweli huwa ni ukweli tu, hata iweje utabaki kuwa ukweli. Sasa ukweli umerudi, umetuonesha kwamba aha, katika kuishi, ili tuweze kuishi vizuri na tuishi ukweli, inabidi tuzingatie mema ya kuishi, ambayo hayo mema ya kuishi tunayotakiwa tuyazingatie, inabidi tulilete kwenye asili yetu. Na ndio maana nasema ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Unapoliona jua, jua lina maana, ndio maana umelikuta. Unapoona mwezi, mwezi una maana, ndio maana umeukuta na unauona, unaenda unarudi. Unapoona nyota, nyota zina maana na ndio maana huwa zina kipindi chake pia. Unapoona ziwa, unapoona bahari, unapoona mto, ina maana. Unapotembea peku ni ibada. Ndani ya ardhi pana madini unayoyapokea unapotembea peku. Ndio maana wagonjwa wa magonjwa sugu hupenda kuwashauri wao wanatembea peku kwenye ardhi, sio kwenye tiles hizi. Ina maana na ni tiba. Na ndio maana nikaeleza pia wengine, maana hapo unaweza ukajua, oh, nimekuja kwenye ibada. Hii sio ibada. Hapa tunajifunza darasa la ukweli wa kuishi. Ibada kwa mwaka tunafanya mara hii. Mara hii. Na kwa nini tufanye mara moja? Ndio hiyo mwezi wa 8. Ndugu, kama uko tayari uje uone miujiza. Nisiseme tu miujiza, ukaone baraka utakazozipata, hautakuja kuamini na hautaamini kama kulikuwa na kundi dogo lililo na uwezo kiasi hicho. Hautakuja kuamini. Kwa nini nasema hivi?
Inafanyikia wapi?
Tunafanyia hapa. Yaani tutatangaza kabisa, jamani, Muda wa kufunga umefika. Kufungua ndo sherehe zetu. Na huwa tuna tabia, tulishakubaliana kwamba tutafuta sehemu ya
Mm.
tunaenda sehemu za makumbusho na tunaenda kwenye hizo, tunaweza juzi tulienda huko Bagamoyo mpaka tukaenda lilipoanzia kanisa msalabani. Wakatufukuza. Huyu akasema hivi, ili tujitambulishe sisi ni watoto wa nani? Wa mtakatifu, tumetoka mtakatifu nani? Mtakatifu Yesu Sinza. Nikamwambia hamna, tuende. Kwanza walikuwa ni mapadri, si hatukujua kwa sababu walikuwa wamevaa kiraia. Tulipoenda pale tukajitambulisha, kwa sababu jamani sisi tumekuja sasa bahati mbaya tuenda muda umepita, kwa sababu tulikawia sana kule ulikoanzia Uislamu. Sasa muda ulikuwa umepita. Sasa tulipoenda pale tukawakuta wakatusukumia kwa mlinzi. Kumbe ni mapadri, alafu wakaondoka. Tulipoenda kwa mlinzi wakaondoka, wao wakampigia simu, usiwaruhusu. Kwanza akatuuliza, "He, nyie mmetoka parokia gani?" Tukasema hapana, sisi sio watu wa dini na wala sisi hatukuja kwa ajili ya dini, tumekuja kwa ajili ya historia. Sisi ni watu wa jadi. Huyu akasema tulivyosema jadi, tungesema sisi tumetoka parokia Mtakatifu Yesu.
Na hatuwezi kuongea uongo.
Na hatuwezi kusema uongo, jadi hairuhusu uongo.
Mm.
Kaambia hapana, ngoja tuende tutarudi. Kwa hiyo taarifa tulizipata hata pale Kaole, nakumbuka tuliambiwa watu walivyokuwa wanafanya ibada, ibada zilizofanyika kwa kuzunguka ule mti mbuyu ambao una nguvu, upo pale na tuliuzunguka, tuliona kisima cha kale ambacho hakikauki chenye miujiza,
Mm.
Nilifika pale.
tuliona kale kakaburi ka Sharifa, mtoto aliyekuwa na miujiza ya ajabu sana miaka 11. Kwa hiyo tuliona vitu vingi sana na nikawa tunavifafanua kwa uhalisia wa ukweli wa kuishi. Kwa sababu bahati mbaya sana wengi wameapply vitu vya jadi, wameviconnect kwenye vitabu hivyo vya kale vya dini. Na ndio maana unaweza ukashangaa wengine wanashindwa kuelewa. Nimewapa mfano mdogo kwamba unaweza kaenda kwa mchungaji, anaombea kabisa, anasema kwa jina la Yesu, akisema kabisa unaona viumbe wanaongea, lakini fanya wewe uone, haitafanyika. Ndugu zangu, nasikitika sana, muda umeisha, ile utaendelea nalo. Lakini sasa niliwaahidi tutajifunza kuhusu Yesu ni Mungu. Kwanza ngoja niwaulize swali. Kuna naye kataa kwamba Biblia inasema Yesu ni Mungu? Hakuna naye kataa?
Mm.
Mna uhakika kwamba Yesu ni Mungu kwenye Biblia?
Kwa namna walivyoiandika wao ni
Ulishawahi kupasikia kwamba Yesu ni Mungu?
huwa nawasikia.
Yaani usiseme huwa nasikia, ndio ukweli, ndivyo ilivyoandikwa.
Mm.
Na sasa ngoja niwape mafungu jamani, maana sasa kwa kuwa tumechelewa, ngoja niwape mafungu mkasome. Nawapa mafungu ya msahafu Biblia nani? Msahafu wa Kiislamu, Qur'an. Nawapa pia mafungu ya kwenye Biblia yanayosema Yesu ni Mungu na yanayokanusha Yesu sio Mungu. Sasa swali linakuja, kitabu kimoja au vitabu hivyo viwili vinakubali vinakataa, vinakubali vinakataa, maana yake nini? Ndipo mpate jinsi ya kujifunza. Maisha hayako tunavyofikiri. Ndio maana nikasema tungekuwa na Waislamu hapa tungejifunza jambo kubwa sana. Tuanze na kitabu cha Uislamu kinachosema Yesu ni Allah. Ni Korani 4:171. Kama mmeandika Korani 4:171, Yesu ni Allah. Ila haisemi Yesu, inasema Isa bin Mariam sijui nini nini ni Allah. Wao wanatumia Isa bin Mariam ni Allah. Haya, Korani 5:75 inasema Isa bin Mariam si chochote bali ni mtume tu.
Lakini
Yaani hiyo hiyo ilishasema ni Allah, lakini hapa inasema kwamba Isa bin Mariam si chochote bali ni mtume tu kama watume wengine. Mshenzi, ila haisemi mshenzi. Yaani Isa bin Mariam si chochote bali ni mtume tu kama watume wengine. Lakini kwenye Korani 4:171 inasema Yesu ni Allah. Kitabu hicho hicho kimekubali na kimekataa. Itafuteni hiyo kweli, nayo kweli itawaweka huru. Twende kwenye Biblia. Twende kwenye Biblia. Kama kuna mtu ana Biblia haraka, maana tuna dakika kadhaa, anaweza akapitia. Tuanze na kitabu kinachozungumzia Mathayo 22 mstari wa 38. No, sio Mathayo 22. Angalia. Haya.
Mathayo 22:41. Naweza mkasoma.
Mathayo ngapi?
Mathayo 22 mstari wa 41.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, waonaje katika habari za Kristo?
42.
Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni mwana wa Daudi.
Na yeye akawa
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana? Akasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawepo adui zangu kuwa chini ya miguu yako.
Aya, tuishie hapo hapo. Hapa 43 anasema akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kuitwa Bwana? Bwana ni Mungu, mnajua? Mnafahamu ya kuwa Bwana ni Mungu?
Kulingana na Biblia inavyosema kabisa, Bwana Bwana Bwana.
Bwana ni Mungu.
Mungu.
Sio kila atajaye Bwana Bwana ataona ufalme wa mbingu. Sasa maandiko ya Biblia yanasema Yesu ni Mungu na hili jina alilirithi, sawa? Ngoja yeye akawa. Aya, tunaweza tukasoma Waebrania 1 mstari wa 4. Aya, tuanze na mstari wa 3.
Waebrania 1 mstari.
Wa 3.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, alivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, akaketi mkono wa kuume wa ukuu huo juu.
Juu. Ngoja ishie hapo hapo. Maana yake yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, sawa?
Mng'ao.
Wa utukufu wake, yani Mungu, na chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hiyo yeye ni Mungu, nafsi ni ya Mungu. Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake ambaye ni uweza wa Mungu. Kisha akafanya utakaso wa dhambi, aliyeketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, ila yeye ni utukufu wake, yani utukufu wa Mungu na nafsi yake ya Mungu. Tutaendelea kwa maana niliona. Halafu twende namba 4 mpaka 5. Amefanyika bora kupitiliza, tunapaona
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina lililorisi lilivyo utukufu kuliko leo.
jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa jina lililorithi Yesu ni Mungu.
Ni jina la ulisi.
Alirithi. Ndio jina. Hujanielewa baba.
Nimeshakuelewa.
Haya twende Waebrania 1:8. Waebrania 1:8.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Upo.
19.
9.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Kuanzia. Na tena
Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako.
basi inaelezea yeye ndiye Mungu. Haya, twende sasa kwa sasa hivi tumebakisha dakika chache sana. Nitakuja niwape mafungu yote muende mkayasome. Kwanza sio mkayasome, maana yake ni ukweli ulio wazi kwamba wanasema Yesu ni Mungu. Lakini jadi nasemaje kuhusu Yesu? Sasa huyo Mungu wa hayo maeneo unawezaje kukiri ya kuwa ni Mungu anayekustahili? Alishakusaidia kitu gani? Mungu wa hayo maeneo ambayo wamekubali Yesu tuliyejua. Karibu baba.
Kidogo nifafanulie hapo. Kwa hiyo kama sisi tupo kwenye madhehebu hayo na tumefanikiwa labda kwa sehemu, je, yale mafanikio kwa akili zetu au ni huyo kweli Mungu aliyetusaidia?
Ndio. Ndio. Yaani iko hivi, ni kitu chepesi sana. Kilichofanya kuwepo kwa hizo dini ni mikataba ya viumbe.
Na kinachofanya tufanikiwe ni viumbe. Na ndio maana nikasema hafanikishi Mungu. Na ndio maana hata unapofanikiwa unarudisha, unatoa sadaka, unapeleka. Tena sio kutoa tu sadaka, unachangia ili watu wengine wajoin. Yaani mnakuwa kama mmeungishwa kwenye ile mikataba ya makampuni yanayouza madawa hii, wanasema unakipeleka mtu wanakupa hela. Ni kama hivyo. Kwa nini? Mikataba inayoingia kule uliko inaweza ikakupa, lakini haitakupa milele. Na si tu pekee ukupa milele, itakupa utarudisha. Na si tu pekee utarudisha, itakupa kwa masharti. Na ndiyo maana nakueleza mimi ndiye Mungu wako, Mungu mwenye wivu. Mungu anaweza kawa na wivu. Afu anasema mimi ndiye Mungu wako. Maana yake Mungu ni nafsi. Na ndio maana nikasema taarifa za ufafanuzi wa Mungu kwenye hivyo vitabu haziko sawa.
Na tena nakwambia usiwe na miungu mingine.
Ni kama unazungumzia mtu. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ina maana kumbe iko miungu mingine.
Ila alafu anasema ila mimi.
Kama akisema akasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila maana yake nafsi.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba ipo miungu yani inayofanya kazi kuliko yeye.
Mimi, maana yake nafsi. Yeah. Yeah.
Sasa kwa hali ya kawaida Mungu hana miungu mingine, aliyeumba ni Mungu tu.
Na usihisi kwamba pengine ukifanikiwa ukiwa kule imekutosha tu kufanikiwa kupitia hao. Ukitaka kuamini hujafanikiwa kupitia hao, unajipima tu kwa machache. Wewe umezaliwa, wewe umelelewa, una babu zako, una bibi zako, una mizimu yako. Usali usisali, unayo mizimu yako, wewe huijui na uhangaiki nayo. Na bahati mbaya sana connection ya mizimu haikuachi. Kuna vitu haiwezi kusaidia kwa sababu bado hujajoin. Sio kujoin tu, bado hujajielewa, bado uko kwenye hatua ambayo yani haujajua ni jinsi gani inaweza kuwa faida kwa upande wako. Labda nikutolee mfano mwepesi pia kabla sijaendelea kujibu. Wewe una baba yako, una mama yako au una bibi yako, mnaongea vizuri. Kwa nini akifa uambiwe ni mzimu na usijishirikishe naye tena? Na wakati jadi inasema mtu hafi, bali anaacha mwili, anaenda kuishi kiroho. Jawabu linalokuja ni kwamba walishafanya utafiti kule kanisani, dini walishafanya utafiti. Hawa ndugu, ili tuweze kuwawini, inabidi tuwatenganishe na wazazi wao au tuwatenganishe na ndugu zao walioacha mwili, kwa sababu kama wataijua siri ya kutumia elimu ya ndugu zao walioacha mwili, hatutawapata kwa sababu hawatakuwa na shida. Tunawapataje? Kwa mfano mimi walete karatasi, tunaomba tuchangie, tumebadilisha dini, tunataka tubadilishe Biblia, kwa hiyo kila kanisa tumepewa goli, tupeleke milioni 5 5. Kwa hiyo unatuandikia tu kwenye karatasi chochote. Mimi siwezi, kwanza hapo ndipo napata hata jinsi ya kuambia, kwa sababu siwezi kuwapa, na nitawaambia siwapi kwa sababu ifuatayo. Siwapi kwa sababu mimi siwezi kusapoti dini kwenye maisha yangu tena. Na kwa nini sisapoti dini? Dini sio mpango wa Mungu. Na ndiyo maana labda nikikuuliza swali jepesi, pana madini mangapi? Hivi unafikiria kwa akili timamu hata ingekuwa kwamba huyo Kristo Yesu atakuja au Mungu huyo akija atahukumu kwa kutumia dhehebu gani? Atatumia dini gani? Hukumu atatumia dini gani? Saa nyingine utaniambia tutatumia dini yako, kwa sababu huwezi kusema tutatumia dini nyingine.
Kwa sababu sheria ya dini yangu ndio itaniambia kwamba nikifanya tofauti na vile atakaposhuka basi ataniacha kutokana na makosa nitakuwa
Atakuhukumu.
Hiyo ni sheria.
nimefanya. Kama nitakuwa nimefanya vizuri basi nitaenda naye.
Kwa hiyo
Sasa atakuwa amekuhukumu kwa kutumia ile uliokuwa naye.
Ile kabineti niliyokuwa nayo mimi.
Sasa haiko hivyo.
na nyongeza ya hilo na nyongeza ya kupata, haupati kwa sababu kwamba unatoa zaka na sadaka.
Haiko hivyo, Mungu hajatutofautisha hivyo. Hapana.
Yaani usije ukafikiri kwamba pengine nabarikiwa kwa sababu natoa zaka na sadaka.
Nimepata zaka na sadaka.
Yaani pale unaibiwa. Ungepata zaidi. Unaipata vizuri? Pale ungepata zaidi.
Zaidi
Yaani hata ile zaka na sadaka unayopeleka kule, ungeifanyia hata biashara nyingine ungeendelea. Kuna watu ambao hawakanyagi kanisani na wanafanikiwa, bado wako kwenye asili ya mwanzo ya kuomba babu, yani kuomba Mungu kupitia kwa babu zake, bibi na babu zake, na bado anafanikiwa.
na wanafanikiwa. Na kitu kingine pia
Kwa hiyo mafanikio hayaji kwa kukanyaga kanisani.
ya kwa kukanyaga kanisani ya. Na kitu kingine pia
Ndio maana hata jambazi anaweza kaiba akafanikiwa, isipokuwa yeye kwa sababu anatenda ubaya, mwisho wa siku atakufa vibaya.
na akafanikiwa ya, lakini pia kitu kingine ambacho inabidi ukizingatie na ukifahamu, tuna mengi ya kujifunza. Tukukaribishe kila Jumamosi huwa ni saa 4 mpaka saa 6. Tena umefanikiwa, umewahi.
Saa 4 kasoro dakika 2 niko pale.
Yeah, yes. Kwa hiyo saa 4 kamili huwa mpaka saa 6 mnajifunza hivyo. Kuna wengine wanapata bahati, wazee wanaamua kumuongoa kabisa, wanamuongoza na wanamtoa, anarudi kwenye mfumo wake. Mfano, unaweza ukawa wewe ni mtu wa dini sana, una mali sana, wakaamua wazee wakakufilisi. Wakishakufilisi baadaye ndipo utafuatilia, baadaye tutaambiwa ise, mizimu yako inataka wewe uwe mtu fulani. Ukiingia ukiapply unakaa vizuri, unarudi kwenye nafasi zaidi ya ile uliyokuwa nayo hata mara 20. Wengine wana hiyo bahati, ila wengine unaweza ukashangaa hata hawahangaiki na wewe, kwa sababu hauna hata fununu ndogo hivi ya wazee, hauna.
Sasa kwenye matambiko ni labda mmechinja mbuzi, mmeenda kuzungumza kwenye makaburi kwa pombe, ndivyo yanayotakiwa yafanyike au tunafanya kwa namna nyingine tena?
Ndio. Hamna. Yani iko hivi, haya yanaweza yakafanyika lakini kwa maelekezo maalum. Maana unajua bahati mbaya pia tulifundisha juu ya habari ya mizimu ambao ni watu walioacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi, na viumbe watu walioacha mwili kinyume na mema ya kuishi. Na wewe huwezi kujua baba yangu, bibi yangu ameacha mwili, je, ametimiza mema ya kuishi? Alikuwa kinyume na mema ya kuishi? Huwezi kujua. Kwa utakapoanza kufanya hiyo pombe kwenye kaburi lake na unataja roho yake direct kwa kumnuia na kumtaja kwa nini tunasema kwa address. Kama alikuwa ni anahusika na utiifu kwa mabaya, anakufundisha, utakuwa mrozi, utakuwa mchawi, utakuwa mchawi.
Maana sio mchawi.
Na ukiwa mchawi maana yake wewe hutakuwa na furaha yote kwenye maisha. Utaishi kama alivyoishi yeye. Na ndio maana kama ulifuatilia maombi yetu hivi tuliomba yupo.
Na nimesikia mnaomba mimi niko chini.
Yeah, Yale maombi yanazungumzia wazee walioacha mwili kabla yetu, waliokufa kutimiza mema ya kuishi. Kwa hiyo wewe ukishawatamka tu wanajileta. Unaomba nini? Naomba hiki na hiki na hiki. Kuna wanaoweza na wasioweza, kwa sababu hata wao si kwamba vyote wanaweza. Na ndio maana wengine inabidi wamuombe Mungu ili awasaidie. Sasa wewe unaomba babu yako au bibi yako au ndugu zako waliokuwa wameishi mema ya kuishi, wanatoa omba, wanaomba na wao msaada, jamani naombeni msaidie. Shida ni nini? Shida ni hivi na hivi na hivi. Unasaidika. Kwa nini? DNA yetu wanaotuhusu ni watu wawili, mwanamke na mwanamume, toka mwanzo wa kuishi. Na ndio maana wengine katika madhehebu mengine wanawapa na majina kabisa, eti ni Adamu na Eva. Lakini DNA yetu ni mtu wa kike na wa kiume toka mwanzo wa kuishi. Wale kama ndio wanaoweka uwepo wetu mpaka sisi watu, sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo kila kiumbe kilichoacha mwili cha kiutu kinyume na mema ya kuishi hakikuhusu, ila kila kiumbe kilichoacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi kinakuhusu na unaweza ukatenda nacho. Jamani, tumekamilisha. Tutoe nafasi ndogo hii iliyobaki kama dakika 5 hivi kuangalia zile video mbili kama sio tatu, ili tuweze kuelewa, tuanze kuona tunakoelekea. Biblia inabadilishwa, lakini si tu pekee Biblia inabadilishwa. Kuna changamoto nyingine pia inayohusiana na hii muungano wa dini kuu duniani, Ukristo na Uislamu. Karibuni, tunalo grupu, tutakuunganisha, utaweza kunauliza maswali kule. Maswali ni kila siku na yanajibiwa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.